Up next is the Word of Hope.
Nasikia ndugu hapa naongea Kiswahili kama mtangazaji wa habari. Mimi Kiswahili changu ni cha kuomba maji tu na kuweza kuwasalimia na kuongea kitu kwa ufupi sana. Kwa hivyo mchungaji, naona kama sitachukua muda mrefu kwa sababu na upungufu wa lugha ya Kiswahili. Karibu mkaangu salimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Lona Kitui, nimeokoka. Asante.
Mimi ndio Kitui. Haleluya. Na sisi ndio wana Gideoni. Na nyinyi ni New Life. Kwa hivyo New Life ni kanisa la kijamii. Huduma ya Gideons ni huduma ya jamii. Jamii na jamii wafanya nini? Wamekutana. Siko sawa? Ama hapo tumekosea? Haleluya. Asubuhi nilikuwa naongea Kiingereza sana. Ile nilienda shule nikalipalipa pesa, nikashika hapa na pale. Na nikakumbuka kwamba ninaweza kusema mambo katika Kiingereza na Kiswahili. Nilikutana na ndugu mmoja akaniambia, hii Biblia ndio ilikuwa yangu ya kwanza kwa maisha yangu na niko nayo mpaka leo, kwa sababu sikuwa na uwezo wa kununua Biblia nyingine wakati ule. Lakini nikamwambia, na ndugu, ujue wakati una uwezo hata unaweza kununua 100. Kwa maana alikuwa nayo na ameweka vizuri, anasema hivyo. Wiki iliyopita nilikuwa kanisa la PCA Gataka, inaitwa Upendo PCA. Ndugu mmoja kuja akaniambia, na hii yangu siachi, nikashinda naacha nini? Akaitoa mfukoni. Biblia kama hii imebadilika rangi kidogo, haikai kama vile inakaa hivi. Lakini nikafungua kidogo, amechora kila mahali, amechora kila mahali, amechora kila mahali. Nikakumbuka katika Timotheo wa pili aya ya 3 mstari wa 16 inasema hivi kwamba hili neno la Mungu ambalo limetiwa pumzi na Mungu lina manufaa ya kutufundisha, la kutuonya, la kutukamilisha, la kutujenga, tujengeke tuwe mtu ambaye anaweza kufanya kazi njema. Kwa hivyo nikamruhusu, nikasema, ndugu yenyewe kila neno hapo ameweka mstari chini yake, inamaanisha kila neno kwa hiyo Bible liko sawa. Haleluya. Na baadaye mama mwingine akakuja akaniambia, hii Biblia ya Kiswahili nipatie moja tafadhali. Nikaamua kumpatia. Akaniambia, sasa nasikia niko Tanzania kwetu. Akaisikia ameenda nyumbani, kushika tu hivi akasikia anafika nini? Tanzania. Nikakumbuka wakati tulikuwa watoto wadogo, tunakaa karibu na redio. Unasikia mtangazaji mmoja alikuwa anaita Mambo Mbotela, anaambia watu moja kwa moja tunaenda uwanja wa Nyayo kusikia mpira. Nashindwa tunaenda aje? Ama tukalie redio tufike huko. Lakini tulikuwa sema wanapeleka moja kwa moja. Haleluya. Nilikuwa najaribu kujifunza Kiswahili. Sasa nimeanza kushika. Mchungaji, siko sawa? Haleluya, nipige makofi. Asante sana. Niliposema sisi ndio wana Gideoni. Unapoenda huko nje tunaita watu wa Bible. Watu wa Bible wanafanya nini? Wamekuja. Wanapokuja sasa zingine za kusikia ushuhuda kama huu. Nikasikia wakati mmoja niliambiwa, na ni ukweli, kumaliza tu ushuhuda ambao huko. Kijana mmoja alikuwa anafanya harusi na akaambia maneno, kumbe wewe ndio huyo mwizi. Kumbe wewe ndio yule mwizi. Nimesikia kuna harusi hapa lakini sio ya mwizi. Kumbe wewe ndio yule mwizi. Ilitokeaje ikasemekana hivyo? Ni kwamba kuna vijana walikuwa wameenda kuiba kwa shule usiku. Wakavamia shule ya wasichana wakitaka kuiba. Lakini msichana mmoja akachukua Biblia ndogo kama hii, akarushia wezi. Na mmoja akaishika. Akasikia kama ameshika pesa. Akakimbia nayo, akaenda akaificha mahali wenzake wasimuone. Kufungua akaona ni Biblia. Lakini akaamua, hapo ngoja nisome tu. Na mimi nafikiria alisoma maneno yafuatayo. Ngoja nisomee. Nasema hivi, nadhania tu kwamba Biblia inaonyesha nia ya Mungu. Inafunua hali ya binadamu jinsi ilivyo na wokovu. Inaonyesha kuangamia kwa mwenye dhambi. Nayo inaonyesha furaha ya waaminio.
Kwamba katika Biblia amri zake haziepukiki, historia yake ni ya ukweli, kwamba soma upate hekima, amini upate kuokoka. Na inasema hivi kwamba unapoendelea hivyo, mwisho wake utaweza kuingia mbinguni. Haleluya. Aliposoma hivyo, nafikiri aliendelea kusoma akajua kwamba kumbe Biblia nikiendelea kusoma naweza kwenda mbinguni, niachane na wizi. Akaokoka ndio, akaenda kanisani, akaombewa, akakuwa mzuri, akapata mchumba, harusi ikatangazwa, mchele ikatengenezwa. Basi walipokuja kuona wakafika kanisani. Mchungaji kama kawaida, labda usikia hapa, lakini akaambia, si bwana harusi tuambie kitu kabla hujakuwa msichana wenyewe. Basi bwana harusi akasema, mimi niliokoka kwa njia nimesema. Nilienda nikaiba mahali, nikatupia Biblia, nikasoma, nikaokoka, mimi ni mchungaji, sasa mimi ni bwana harusi. Haleluya. Msichana akaambia bibi harusi, na wewe umenyamaza tuseme kitu. Aliposema akaangalia jamaa kwa macho hivi direct na kumwambia, kumbe wewe ndio yule mwizi. Kumbe wewe ndio alitengenezea bibi, alitengenezea mke. Kwa hivyo Biblia inasaidia sana. Neno la Mungu linapotoka katika kinywa la Mungu huwa halirudi vile vile. Biblia inasema katika Zaburi 12:6 kwamba limewekwa kilibuni na likaweka kutayarisha kama fedha, likasafisha mara saba. Kwa hivyo unapolitia neno katika kinywa lako linafanya kazi ile Mungu amekusudia. Kwa hivyo ile kijana akawa, sisi tukasema kwamba ai, hiyo ni mzuri. Kama watu wa Biblia tutaendelea kutoa hizi Biblia kwa kila mahali tunaenda. Hii Biblia unapoiona hivi inaweza kuwa kama ni pesa ngapi? Kawaida inakuwa kama shilingi 200, 300 hivi. Na tunashukuru Mungu, kuna mtu ambaye hulipia. Nani hulipia Biblia? Ni mimi na wewe. Tunapoilipia hivyo inakuja inatoka kwa mkono wa msichana wako shuleni ama kijana wako shuleni. Kama kwa bahati mbaya mtu kwenda ameshikwa amepelekwa gerezani, ataikuta. Kama kwa bahati mzuri yeye ni askari, ataikuta. Kama ni bahati nzuri yeye ni mwanajeshi, ataikuta. Lakini wewe nawe kwa bahati mbaya ukiwa mgonjwa, utakuta hiyo hospitali ikusaidie. Ama uingie hoteli utakuta iko hapo ikusaidie. Ukienda ofisi ya serikali utakuta kwamba imewekwa kwa desk ya hospitali, kama kwa ofisi ya mchungaji. Mchungaji anakuwa na nyingi sana, lakini ukienda kwake labda unaweza kukuta moja kama hii imekaa kwa ofisi. Na asubuhi nilikuwa nafikiria sasa, nikija hapa hii Biblia huwa tunasema hivi, tunaenda tunamuonyesha vile imekaa hivi. Alafu namwambia mchungaji, kama hii hivi, kama inaweza kaa kwa ofisi yako tunampatia hii. Alafu tunamwachia anakaa kwa ofisi yake. Bwana asifiwe sana. Hii anaweka tu kwa ofisi, anaweka rubber stamp. Mtu akija kama anangojea mchungaji anaingia, anaanza kufungua. Haleluya. Nanyi wana Gideoni. Wana Gideoni ni wafanyabiashara. Wana Gideoni ni wafanyikazi wa serikali, ni wafanyakazi wa mashirika ya binafsi, ni wafanyakazi ambao wamejiajiri wenyewe. Bora tu awe mtu ambaye ameokoka, naye ameidhinishwa kwetu, amewasilishwa kwetu na mchungaji akisema huyu mtu ni mzuri, hata kuja kwanza kuuza Biblia kwa gari, huyo tunamwamini. Kwa hivyo anatupatia na unakuwa mtu kama huyo. Kama wewe hujaoa, kama wewe hujaoleka, kama wewe uko single, pia unaweza kuhusika, lakini hauitwi Gideon na hauitwi auxiliary, unaitwa rafiki wa Gideoni. Kwa mfano, Jumatatu hii ya kesho, Jumanne na Jumatano, sisi tunapatia Biblia kwa wanafunzi katika hii Rongai yote. Rongai tumeenda kwa mashule, tumeacha kwa Biblia karibu 30,000. Hiyo tutapatiana tarehe 3 akitoka half term tarehe 4. Nairobi mzima tumeweka karibu 500,000 na kitu. Kwa hivyo wiki hii tutakuwa tumepatiana hizi Biblia ndogo karibu 700,000. Nairobi na Rongai yetu tumebahatika. Tulipatikana kwa Rongai kwa sababu rais wetu wa kambi yetu ya Rongai anatoka kanisa hili, alikuwa kanisa hili, alikuwa anaitwa Gabriel Kago. Kwa hivyo akahakikisha kwamba hizi Biblia zinakuja kwa watu wetu hapa Rongai na watu watapata. Kwa hivyo ukiona wakija Jumanne na Jumatano wamefurahi, mama niko na yangu, mwambie tunajua ni hao watu wa Bible. Soma na utakuwa mwenye hekima. Jiamini utaokoka. Ishi nayo itakuongoza vyema na siku moja utapata kitu kizuri kwa sababu yake. Je, Sisi tutakuja hapa kufanya nini? Tukuja kuelezea kwamba Wanagideoni wameandika hii Biblia katika lugha karibu 85. Wanafanya kazi katika nchi zaidi ya 200. Hizi Bible zimepatiana nje karibu bilioni 2.5 kwa sasa hivi, na zinaendelea kupeanwa. Na tunasema kwamba tungependa injili endelee namna hiyo. Mchungaji anapoendelea crusade sawa. Unapoendelea na injili hapa sawa. Sisi tuko tumenyamaza tu na kupatia polepole na kupatia hivyo. Unaenda unasoma, unafaidika. Tunakuja kwenu kwa sababu gani? Tunakuja tushirikiane. Kitu ya kwanza. Tunakuja mtuombee. Muombe sana kwamba tunapofanya hii kazi, mtu anapochukua Biblia asijiwekee tu, achukue na aweze kuisoma ama apatie mtu mwingine aweze kuisoma. Ya tatu, tunaomba kwamba tupate fedha ya kuweza kuchapisha hizi Biblia nyingi zaidi. Kitambo tulikuwa tunaletewa hizi Biblia kubwa kubwa kama hata 1000. Sasa hivi tunaletewa karibu 500. Kwa maana, kwa sababu gani? Gharama ya kutengeneza Biblia imekuwa juu sana. Kwa hivyo tunakuja kwenu kwamba kama unaweza kutoa Biblia moja, wewe tu unde hii moja, upatie kijana hapa Kware, sasa atakuwa amefaidika. Hutaenda kumpatia mwenyewe, niletee mimi, itafika. Kama unaweza kutengeneza tu mtu akuwe mgonjwa wa hospitali, vile mchungaji amesema, si atapona kwa sababu yake. Kwa hivyo hivyo tumekuja. Vitu ngapi? Tatu. Ya mwisho kabisa tumekuja kuomba washirika kama nyinyi kupitia kwa mchungaji aweze kutusaidia. Nawe uko mwana Gideoni, nawe uende kutembea huko nje kuitwa kwamba wewe ndio mtu wa Bible, useme ndio, mimi ndio mtu wa Bible, lakini naitwa the Gideon. Ili tukijitambulisha tuseme mimi ndio Sifuna, nasema mimi ndio mwenye hiyo Bible. Bwana asifiwe sana. Tunasoma mpaka tunasomeka. Si nimesema mambo mengi sana. Kwa hivyo sisi ndio wana Gideoni na nyinyi ndio New Life. Wote wawili ni huduma za kijamii. Karibu sana, Mungu awabariki sana.